9 katika kaunti ya Turkana na wengine 12,374 kutoka Kirinyaga ni miongoni mwa watahiniwa zaidi ya milioni 1 nchini ambao wameanza rasmi mtihani wa KPSEA. Akizungumza tu baada ya ufunguzi rasmi wa makasha ya mtihani katika afisi za kamishna mjini Lodwar, kamishna wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati Thomas Siele amesema mikakati yote imewekwa kuhakikisha watahiniwa wote wanafanya mtihani wao licha ya kuwepo kwa mvua maeneo yaliyo karibu na ziwa Turkana. Akiongeza, kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso amesema mpango wa usalama imewekwa. Aidha, amesema hakuna tukio lolote la udanganyifu ambalo limeripotiwa kufikia sasa, akiwatakia wanafunzi mafanikio na aliwataka wazazi, walimu na wadau wote kutoa msaada muhimu kwa watahiniwa.
Saa 12 asubuhi ndio tulifungua container. We have issued all the exams for the center managers for Turkana Central Container DCC's office. Pia kuna container zingine nne nje ya headquarters. Kuna moja kule Kalokol, kuna moja Elie, kuna moja Kerio na kuna moja Nakurio, na zote tumepata habari kwamba mitihani zimeenda. Ile tu changamoto iko ni container ya Elie ambapo kulikuwa na mvua mingi tangu asubuhi, lakini hatujapata shida yoyote, hatujaripotiwa chochote kwamba mtihani itafika shuleni ama nini. Naona kila kitu inaenda salama. Lazima tuwaonye watu wetu ambao wanashirikiana kujaribu kuiba ama kusaidia kuiba ama kwa vyovyote vile wakijaribu kufanya irregularity kwa shule, tunawaambia kwamba sheria ipo, asasi za usalama ziko, na yeyote ambaye atapatikana itakuwa ni yeye peke yake, maana kila mtu atawajibika as an individual.
All the center managers are present. They are able to pick the exams. Necessary security arrangements have been made and the exams are secure. All arrangements are set. We have no doubt that this is going to be a successful exercise. We are working together with all the agencies to make sure that the exams are delivered and they are credible as the government has planned.
Tuangazie masuala mengine. Zaidi ya makurutu wa huduma ya misitu na makadeti 500 wanafunzi.